Umetisha sana mdau wangu, na kama ndo mara yako ya kwanza unawacha chaneli hii, hakikisha una subscribe na kulike ili wa kwanza kupata taarifa mpya. E bana, sehemu yetu ya pili inaanzia hapa ambapo tulimuona Brian pamoja na mke wake wameishia katika utata mzito na mabishano makali. Janet amekuwa akimdharau mume wake ambao ni Brian. Brian amekuwa akijishusha sana mbele ya mke wake ili kupata ile heshima inayostahili kama mume kupata kwa mke wake, lakini kwa wawili hawa imekuwa ni tofauti sana. Usiku wa siku hiyo ulipita, tunaona asubuhi na mapema Brian ametoka katika mazoezi ya kukimbia. Amefika tu anakuta mlango umefungwa, anamgongea mke wake. Janet, tafadhali naomba unifungulie mlango niingie ndani nibadilishe nguo na mambo mengi ya kufanya. Janet anamwambia umeondoka pasipo kuniomba ruksa, tafadhali naomba urudi huko huko ukaendelee na mazoezi yako, sitaki unipigie kelele katika mlango wangu Brian, tafadhali naomba unielewe. Mume wake anazidi kumwambia tafadhali mke wangu naomba unifungulie mlango, tafadhali naomba unifungulie mlango, nimetoka kwenye mazoezi na mambo mengi ya kufanya kwa siku ya leo. Janet, tafadhali naomba unielewe. Janet anamwambia wewe unaona mimi ni mjinga sana kuniacha humu ndani, naomba rudi huko huko ulipokuwa unafanya mazoezi Brian, tafadhali sihitaji usumbufu wa aina yoyote kwa siku ya leo. Baada ya muda mrefu Brian kukaa nje, hatimaye mke wake alimfungulia mlango na kuingia ndani ili Brian aweze kujiandaa na kufanya shughuli zake za kawaida. Tunaona mke wake yupo sebuleni anajiandaa ili na yeye aweze kuelekea kazini. Tunamwona naye Brian naye anafunga funga tai ili na yeye aweze kuelekea katika shughuli zake za kimsingi. Janet anamwambia unaelekea wapi kwani? Naona unajiandaa tu ile hai hai pasipo kunambia unapoelekea. Brian anamwambia kwani mimi sinaelekea kazini? Kazi gani ambapo unapoelekea kwenye kazi ambayo mimi sijui kazi unayofanya? Brian anamwambia mimi naelekea ofisini Janet, tafadhali nielewe. Mke wake akamwambia kwani hiyo ofisi ambayo unaenda bosi wake ni nani? Sawa, najua bosi wa ofisi ni wewe, naomba unisikilize tena kwa makini. Shika pesa, nenda kabadilishe nguo, nenda kachukue vitu upike. Anamwambia badilisha nguo kazini leo uende. Chukua pesa, nenda sokoni kanunue vitu uje nyumbani upike. Brian sasa hapa amegeuzwa na mke wake kuwa ni mfanyakazi wa ndani, siyo mume tena. Brian alikuwa amejiandaa ili aweze kuelekea katika shughuli zake za msingi, ambapo ni kwenda katika ofisi ambapo anapofanyia kazi mke wake, maana mke wake yeye ndiye bosi wa ofisi hiyo. Brian ikabidi tu abaki anashangaa shangaa tu nyumbani baada ya mke wake kumkabidhi pesa na kumwamrisha kwamba aende sokoni. Hiyo ni hatari na nusu. Yani mke anamtuma mume wake aende sokoni akanunue mboga mboga, nyanya, vitunguu, arudi nyumbani apike. Mume ndiyo apike, mke ndio aje ale. Wakati kidesturi inatakiwa mke ndio apike, mume ndiyo ale. Hii ni hatari. Sasa ikabidi Brian yeye amsikize mke wake kwa sababu hana namna, kwa sababu mke wake yeye ndo kama bosi wake. Pia vile vile ndani ya nyumba mke ndio mwenye kipato kikubwa kuliko mume. Tunamwona Brian yupo sokoni ananunua mahitaji madogodogo ikiwa ni mboga mboga, nyanya nyanya na vitu kadhalika. Wakati Brian akifanya manunuzi madogo madogo, aliitwa na rafiki yake Brian, Brian, za muda mrefu bana Brian. Na Brian amjibu safi tu, vipi wewe? Ah, mi fresh. Vipi naona mbona leo umekuja kununua sokoni? Ikabisa Brian atafute neno la kumwambia rafiki yake. E bana, huyu rafiki yake Brian anaitwa Kelvin. Kelvin akawa anamshangaa Brian kwa sababu Brian ni mtu ambaye anafanya kazi katika maofisi makubwa na wamekuwa na kipato kikubwa sana cha uingizaji wa pesa. Sasa Brian akabidi atafute namna ya kumdanganya rafiki yake ambaye ni Kelvin. Maana Kelvin alimuuliza swali, mbona umekuja kununua vitu huku sokoni wakati tulitarajia mimi nimuone mke wako ndo anafanya manunuzi ya bidhaa vitu huku sokoni? Brian alichomjibu rafiki yake alimwambia, mke wangu ana mimba, so sio mtu wa kutoka toka nje kwa sasa. E bana, maisha ya ndani na maisha ya nje ni maisha mawili tofauti, kwa sababu maisha ambayo anaishi Brian nje ni tofauti na maisha ambayo anaishi ndani yeye na mke wake. Yeye amemwambia rafiki yake Kelvin kwamba mke wake ana mimba, wakati mke wake yeye amemwamrisha kwamba aje sokoni anunue vitu akute ameshapika, mke wake afike anakula. Ni hatari yani ninavyokuambia. Wakaendelea kupiga stori za hapa na pale za kimaisha, wakakumbushiana mambo na mambo juu ya mambo, ikabidi wacheke, watabasamu, wataniane utani wa hapa na pale, maana mtu na rafiki yake lazima wawe na utani wa namna moja ama nyingine. Brian akamwambia rafiki yake, basi ngoja mimi niende niwaishe matumizi, maana mama mtu unajua ana kitu tumboni, lazima niende nikatengeneze vitu kwa sababu ni mtu Ambaye amekuwa ni mpweke na mnyonge kwa sababu ya kuwa na kitu tumboni. Ikabidi wagane. Wakati Brian yupo nyumbani akiwa anaandaa vitu fulani hivi, akasikia mlango unagongwa. Baada ya Brian kufika nyumbani, ebana, huyu dada anayegonga mlango anaitwa Tina. Tina ni rafiki yake mkubwa na Janet, ila Tina pamoja na Brian ni mtu na shemeji yake. Brian anamchukulia Tina kama dada yake na Tina anamchukulia Brian kama kaka yake. Vile vile Tina na Janet ni mtu na rafiki yake, kwa hapo ni mtu na shemeji yake. Hasa Tina kabidi amshangae sana Brian kwa sababu amemkuta katika mazingira ambayo yeye hajawahi kumuona hapo kabla. Kuta amevaa reflector jikoni. Ikabidi ashangae kwa sababu hicho ni kitu ambacho anapaswa akifanye mke wake na sio yeye kukaa jikoni wakati mume kukaa jikoni wakati ana mke tayari. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza Tina. Baada ya kumshangaa sana, ikabidi Brian amwambie, mbona unanishangaa? Tina akazuga tu, hamna kitu. Ikabidi amuulizie, nimemkuta Janet. Ikabidi tena muulize, nimemkuta mke wako? Brian akamwambia hapana, ila karibu tu ndani. Tina akabaki nje anashangaa, anajiuliza maswali mengi. Why Brian amekuwa hivi, amebadilika sana. Brian kweli ni wa kuingia jikoni siku hizi? Haikuwa shida sana kwake. Baada ya yote hayo, tunamwona Tina amerudi nyumbani kwake baada ya kwenda kule kwa shemeji yake ambapo ndipo anapoishi rafiki yake Janet, na kumkosa Janet aliamua kurudi nyumbani na kumpigia rafiki yake Janet. Ikabidi ampigie rafiki yake na kumwambia, nimetoka nyumbani lakini sijakukuta, sijui ulikuwa una appointment sehemu, maana najua kazini leo ulitoka mapema, lakini nimefika nyumbani nikamkuta mume wako anaandaa chakula, nikajua basi na wewe utakuwa nyumbani, lakini haikuwa shida, sikuweza kukaa, niliondoka na sasa hivi nipo nyumbani, basi baadaye nitakucheki. Okay. Tina na Janet mazungumzo yao akawa ameishia hapo. Ikabidi tu Tina akawa anabaki anajiuliza maswali mengi. Janet amekuwa amebadilika sana kwa mume wake na mume wake hakuwa vile hapo kabla. Shemeji yangu sasa hivi amekuwa ni mtu wa mawazo sana. Ebana, siku iliyofuata tunamwona Tina ametembelewa na bidada mmoja hivi. Ebana, huyu dada anaitwa Abigail amemtembelea rafiki yake Tina. Kama ilivyo kawaida tu kwa mgeni yeyote lazima mkaribishe na kitu chochote. Ikabidi Tina amkaribishe rafiki yake kwa kinywaji. Wakazidi kupiga stori za hapa na pale juu ya mahusiano yao. Tina yeye hana mahusiano yoyote na mwanaume yeyote, na Abigail vile vile hana mtu ambaye yupo kwenye mahusiano, lakini ana mtu ambaye anampenda kwa dhati sana, lakini amekuwa hana nafasi ya kumpata kwa sasa kwa sababu tayari ana mahusiano yake mengine. Ikabidi Abigail amuulize, vipi wewe? Tina akamwambia, mimi nipo single, sina mtu yeyote kwenye mahusiano kwa sababu naogopa nikiingia katika mahusiano kwa sasa pengine huenda taishi pasipo amani. Ikabidi Abigail acheke sana na kumwambia, upo serious? Tina akamwambia, yes, mimi nipo serious. Sasa rafiki yake kamshauri, basi tafuta mwanaume ambaye atakuwa na pesa za kutosha ili uweze kukidhi mahitaji yako na kutimiza ndoto zako. Mashoga wawili ikabidi wazidi kupiga stori mbalimbali na wakazidi kucheka, wapi walipotoka, wapi wanapoenda, mahusiano yao, ushauri wakatoleana, mambo ya hapa na pale. Ebana, mazungumzo yao akawa ameishia hapo. Tina kama alivyomwambia rafiki yake Janet kwamba jioni lazima atakuja kumtembelea. Tunamwona Tina amekuja nyumbani kwa kina Janet. Ebana, lazima marafiki watembeleane, sio tu kupigiana simu. Kuna wakati ukifika lazima umtembelee rafiki yako, hata kama umeenda tu mara ngapi kwake ukamkosa. Ndicho alichokifanya Tina baada ya kuja asubuhi na kumkosa Janet, ikabidi aje jioni kumtembelea rafiki yake. Basi wakazidi kupiga stori za hapa na pale, walizidi kupiga stori na mastori kwa sababu Tina ni mtu ambaye anapenda kuchimba mambo juu ya mambo. Ikabidi azidi kumchimba swali kumuhusu mume wake. Asubuhi nimekuja lakini nikakuta haupo, nilimkuta mume wako anaandaa vitu. Janet anamwambia yes, ni mume wangu, lakini amekuwa akifanya hivyo vitu vilivyomkuta, ni taratibu zake kuandaa breakfast muda wote, ni mtu ambaye anapenda kuingia jikoni. Kweli ni kwamba sisi ndio tunayetambua maugomvi yao pamoja na visa vyao katika ndoa yao, sisi ndio tunayetambua na kuona. Janet amekuwa akiishi na furaha nje na mume wake, na mume wake amekuwa akiishi kwa furaha akiwa nje ya nyumba, kwa sababu Janet ni mbabe sana akiwa na mume wake. Hata hilo Tina analitambua, ndio maana huwa kuna muda anamuita Kamanda Janet. Rafiki yake ni mtu ambaye ana maamuzi magumu kwa muda fulani, ila huwa ni mtu ambaye yeye anafanya jambo lake pasipo kumshirikisha mtu yoyote. Hilo ni tatizo alilokuwa nalo rafiki yake Janet. Basi marafiki hao wawili walizidi kuzungumza na kuzungumza mambo juu ya mambo. Ebana, sehemu yetu ya pili inaishi hapa, tukutane katika episode ya 3. Hakikisha unaweka comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe na kulike ili wa kwanza kupata taarifa mpya. Hii ni Talk Point 2 ndani ya Voco TV. Mimi ni Evode Filibeti. We go.